Guys, Mercy Junne hapa kama kawaida. So guys, leo niko na warembo hapa, tuko na daktari, tuko na Kim, tuko na Peter. Guys, thank you for the love, thank you for the subscription. So guys, last time tuliwacha kama wako waongei. Sasa ndio wamekuja hapa, mimi naomba daktari nikuje hapa. Leo tunasemanga tukianza na kamera tunamaliza kwa kamera. So we are here. Cha tuanzie hapa, salimiane, tuje kwa daktari tukimaliza.
Osaseni. Nimekuja vitu zangu.
Oh, saseni ni Kim, brother ya Peter. Daktari ametuita hapa, ndio maana tuko hapa. Wacha tuone venye daktari anataka kutupanga leo Mercy. Juu hatujui ni nini, hatujui nini behind. So daktari atapata kutueleza leo. Ni hayo tu.
Oh.
So maybe daktari atueleze zaidi tupate kujua.
Daktari, umetuita hapa so unatu.
Habari.
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Nimeita hapa kwa sababu kuna mambo ambayo tunataka tuweze kujadiliana na tuweke kila kitu sawa. Manake jinsi unavyoona hawa sasa hivi hawezi zungumza, na wasipozungumza hatuwezi jua kila kitu. Kwa sasa kwa maana nimeweza kuwaita na niwaite na nyinyi tuweze kukutana hapa tuweze kusuluhisha haya mambo ili tuweze kujua zaidi. Manake wakibaki hivi hawezi zungumza, hatuwezi pata kila kitu. Lazima tuweze tuwatengeneze ili wazungumze, tuweze kujua kila kitu ambacho kimekuwa fiche.
Watu wengi wanaweza uliza ama wanauliza mbona Lol na Jack, like Jack mbona ulimharakishia haraka na picha yake imekaa? Hata pia mimi najiuliza hiyo swali, so at least tuelezee.
Jackson niliweza kumharakishia manake yake hakukuwa na mambo fiche. Mambo yake ilikuwa imenyooka, ndo manake niliweza kuharakisha. Na jinsi yule msichana alikuwa na bobwaja mdomo aliweza kunikera, nikaamua kumaliza kazi yao kwa haraka. Manake halikuwa na maana fiche, halikuwa lenye makona kona, ilikuwa tumalize kazi mara moja. Lakini hii hapa kuna mambo mengi sana yameweza kujificha na tunapaswa kujua. Kwa hivyo nimekuja kuwatengeneza ni warudi katika hali yao ya kawaida ili tuweze kujua mengi.
So guys, niwaelezee vizuri hapo mmeelewa. Amesema Jack yake ilikuwa haikuwa na story mingi mingi like kama ya Peter. Ya Peter ameona ako na sister yake na amechukua bwana ya mtu, like mambo ni mengi, anamaanisha hivyo. Mambo ni mengi mengi. Na akisema our deal now once kama vile LOL hatajua mambo mengi. Na Peter juu kama alikubaliana na daktari, at least ujue vitu mingi. Usiende haraka alafu mwisho kuja useme niliharakishiwa sikusaidiwa. Uko sawa?
Niko sawa na daktari.
Brother Peter?
Mimi naona niko sawa, manake vile daktari anaenda hivyo pole pole, mimi anifurahisha zaidi. Manake ni mtu anajua kufanya kazi yake. Nikaa unajua pia lazima tujue the story behind this all this.
Yeah, exactly.
The situation, ukiangalia sasa hii vitu zina happen vingi, unapata hii story imetolewa, imefichuliwa.
Kama ya Gili, unaona ya Gili ilikuwa na mambo mengi sana.
Wa? Sasa unaona kama hii ya Peter, mimi hata sasa ya Peter inatuchanganya zaidi. Hatujui ni nini. Lakini juu sasa daktari ako hapa, anajua mambo yako shwari. Sasa acha tuende na pesa ya daktari.
Sawa. So guys, nimesikia tusiende haraka, mambo mengi yajifiche, tuseme tungefanya hivi, mngefanya hivi, mngetambua. Let's go slow. Tuenda slow hivyo tutajua kama tutamaliza wamalizwe, kama ni kusaidiwa wasaidiwe, si ndio? So guys, sijui kama ni kweli waongee, let me try, kama waongee tujue pia sisi tujue. Niaje? Mona? Niaje? Bado uongei? Umesuka nywele? Na alikusuka nywele? Alikusuka kama haongei? Ama alikupeleka salon? Sijakuelewa. Niaje? Unataka umekuja kufanya nini hapa? Nani anaangalia? Hebu mzumize macho zake, anaangalia na huruma sana. Shukuru Mungu kuna wafanyakazi. Leo umeona vile amekaa kichwa. Hebu mzoom hiyo kichwa vizuri. Na ameunda sister yake. Yeye mwenyewe amekaa vile ana. Tena unaweza elewa cha wanasema.
Hawa jinsi ninavyoangalia katika darubini yangu, mambo hayo inapaswa tuende moja kwa moja, hatupaswi kuharakisha. Manake Waswahili wanasema polepole ndio mwendo, haraka haraka haina baraka.
Sawa.
Sawa.
Napaswa tuende na huo mwendo ili tuweze kujua kila kitu. Manake napoangalia katika darubini yangu kuna mambo mengi yameweza kujificha. Mtaweza kuniruhusu niwaponye ili tuweze kujua ni nini kinajiri. Nikiangalia katika darubini yangu kuna mambo mengi yameweza kujificha na tunapaswa kwenda polepole ili tuweze kujua nini suluhisho. Inabidi niweze niwaponye ili tuweze kujua mambo mengi sana, kwa sababu kuna mambo ambayo yameweza kujificha.
Sawa daktari, fanya kazi yako.
Utaweza kuniruhusu nimalize kazi yangu hapa ili uweze kurudi salama.
Na sasa akirudi salama swali. Tapata bwana ya Mary kwa Mary nimempigia simu anakuja.
Ndiyo, kuwa mpole, tutaweza kumpata, usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Unajua kuna kazi nyingine tunapaswa kufanya kwa haraka na zingine inahitaji weledi zaidi ili tuweze kupata suluhisho, sio kila kazi tunakimbilia.
Naweza ongea tena. Gani naweza ongea? Jaribu kuongea.
Mbona sema kitu.
Sasa naweza ongea. Guy, naweza ongea.
Unaweza ongea.
Naweza ongea.
Unaweza ongea.
Naweza ongea. Guy,
Yenyewe daktari na maajabu.
naweza ongea.
Anu.
Yeah. After kunitesa hii yote leo ndo ameona nisaidie.
Ina.
Yeah.
Gai.
Nilikuwa tu nimemwekea maneno.
Sisi ndio tulia hapa kwa mpole kama mnyonge fulani hivi.
Guy ni
Sasa kitu.
Guy, naweza ongea.
Pole mgani? Ungejua kile
Guy, naweza
Haki ya mademu.
Vunja, pasua.
acha tuvunje ndio zinatuletea hizi maneno zote hata
Imagine
Hebu kaeni chini.
tutamjua.
nakaa chini nakalisha, ona huyu.
Tunakaa chini tukisema, "Ha, taku pia usitulete."
Juu nilikuwa nanyenyekea ile so nadhani ya sasa pia naweza kaa.
Sasa tuko sawa viti.
Shati kaa chini.
Ani nani?
Kwanza nilikuwa nimeshukwa na my man.
Ona bana. Wui, nimenyadi nimekosa nguvu ya kuvaa wig. Nimekosa, imenishinda.
Nimeshukwa, nilikuwa nasikia usingizi.
Una akili. Acha nikwambie ukitaka uniroge umbwa, una.
Muone.
Ana kinaenda. Anaenda dakika.
Ache!
Njoo, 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 njoo.
Huyu atatulia hapa.
Daktari anasema mkushike.
Mwekeshe hapa, mweke hapa.
Na yule ameenda, si mfuate Peter.
Niache!
Msichana tulia.
Amwache ama mfuate yule?
Mwache.
Daktari anasema achana na huyo.
Ah, sifuri.
Huyo ndo ako na
Abi!
Sasa tupe huyu adabu.
msinga huyo.
Wewe utaweza kutulia. Kutupia roho ya mwendo wazimu.
Pita mwachilie.
Mwachilie.
Akape mjinga, mwambie arudishe bwana yenyewe. Ai. Ameenda wapi huyo mjinga? Mwambie arudishe bwana yenyewe. Ameenda wapi huyo mjinga? Ameenda wapi? Ako wapi huyo mjinga?
Mjinga ni nani?
Si huyo sister yangu ameenda wapi?
Wewe unapo tupelekee kwake manake wewe ndo wajua nyumba yake.
Sasa tufanye aje masaa yanaenda.
Ataweza msichana na kuamuru tuongoze mahali yupo.
Tuongoze penye nani ya sister yako. So guys, acha tuende tuonyeshe venye sister yake yako. Tuone kama bwana ya Mary amewekwa hapo. Sasa cameraman utakati kamera juu sitaki yani aonekane penye anaishi. Sasa kwa juu kwa picha ni wapi? Na picha uko na nyumba ngapi?
Nyumba zenye nilijenga hapa na hii zilikuwa nyumba tano. Pati zote sijui mahali ziko hata mimi. Mimi ni pesa tu nilikuwa natuma.
Sawa.
Lakini Peter unajua unasema tano. Oh, wewe saa pia niko unatuchanganya. Manake hizo siku zote kituma tuko tunasikia sijui mara Peter yuajenga yuajenga. Nyumba si ni zaidi ya tano.
Tambua na daktari, wacha tu
Hemu.
Hizo ndo walinitumia picha tu.
tusifichue sahi.
Tano.
Oh, umetumiwa tano.
Kisha manake tuweze kuharakisha.
Twende. Cameraman cut, endeni, endeni. Endeni malize. Shikeni mkono hata jielewi. Peter, nani mshike? So guys, acha tuende. Acha tuende juu sitaki kuonyesha penye Peter anaishi. Ila last time ulisema like naonesha kwa gili, sijui nini watoto watamvamia, nikasema ni sawa. So tukifika ndani nitaonesha muone ndani vile kunakaa, but mtu asijue ni wapi, na waheshimu juu nawapenda. So guys, tulieni tu hapo tunaenda. Just relax there. Ndo tumeanza sasa safari sasa ya kutambua watu wabaya na wazuri. Bye.